Inasema katika sifa kuna uwepo wa Mungu au uweza wa Yesu au uweza wa Mungu unaoponya. Katika sifa kuna uweza wa Mungu au uwepo wa Mungu unaoweza kuponya.
Oh yes.
Maana yake uwepo ukishuka, hakuna vinyamkela, hakuna kansa, hakuna magonjwa, hakuna figisu figisu, hakuna kinyamkela kinaweza kusema leo ufunguliwi. Na nimwambie Mungu anaposhuka katika sifa, kama miguu imepinda lazima unyooke. Maana utakaponyoosha namna hii, ulikuwa umekaa miaka mingi miguu imepinda, lakini nataka nikwambie ukaamka na ukasema na mwabudu Mungu aliye hai, huo mguu lazima unyooke. Yawezekana ulikuja hapa moyo wako umekata tamaa, unaona kila kitu kigumu. Unajua, ngoja nikwambie, ukisifu Mungu kuna kitu kinaingia ndani, yani kuna mabadiliko ya ndani kwa ndani unayasikia. Yani unajua muziki ni burudani fulani hivi. Unaona, yani utasikia tu ndani yako kuna kitu kinaingia cha tofauti. Hata kama ulikuwa umekasirika unashangaa kama ni kamguu kalikuwa kacheza, unashangaa kamguu kanafanya. Kwa nini? Katika sifa Mungu anakaa. Na katika sifa kuna uwepo wa Mungu unaotoa pressure, unaotoa vidonda vya tumbo, unaotoa ile roho ya mapepo, unaota usiku unaligwa. Na kuambia unapoingiza sifa sawa sawa, yale mapepo yanajua huyo shujaa wa Bwana anamsifu Mungu aliye hai, anamsifu Mungu aliye hai. Vile mtendo na mapepo toka, magonjwa toka, pressure toka. Kama unasikia sema amina kubwa.
Amen, amen.
Mwambie mwenzako sasa. Mwambie sasa. Uko tayari? Fungua Mambo ya Nyakati wa Pili. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Mambo ya Nyakati wa Pili. Kwa nini nasema katika uwepo kuna nguvu za uponyaji, kuna nguvu, kuna uwepo wa Mungu unaoweza kuponya, unaoweza kukusaidia. Kwa nini nasema hivi? Fungua kitabu mlango wa 5
Kuanzia mstari wa 10 wa 10.
mstari wa 11, anzia wa 10.
Neno la Mungu linasema, hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili alizotia Musa huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka Misri.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 11, ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu,
Sasa ndio nataka huo mstari wa 11. Ikawa makuhani walipotoka mahali patakatifu,
kwani makuhani wote walikuwepo,
kwani makuhani wote walikuwepo, walikuwa wamejitakasa,
walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao.
wao wakusikisha zamu zao.
Tena Walawi waimbaji
Tena Walawi na waimbaji kama nyinyi mnaoimba hapa madhabahuni,
wote pia, yani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda,
wote, yani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi sasa na vinanda. Matoazi ni yale matarumbeta, vinanda ndio unavyoviona hivi. Sasa unajua kipindi kile kulikuwa tunatumia matoazi, hivi vinanda vilikuwa havipo. Ndio.
wenye vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda.
Na wenye vinanda na vinubi wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda.
Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakazisikiza sauti moja.
Hata ikawa wenye panda na waimbaji. Ndio. Unaona sasa, yani kulikuwa kuna utaratibu mzuri wa kuimba, sio holela holela. Yaani huyu anaimba, huyu anaimba. Kulikuwa kuna utaratibu wakiimba kwa pamoja, wakiabudu kwa pamoja. Yaani unajua hata nyimbo mkiimba ovyo ovyo, ile roho ya Mungu haishuki vizuri. Yaani ile nguvu ya Mungu, ule uwepo wa Mungu ushuki vizuri.
Yes.
Maandiko yanasema walikuwa wanaimba. Hebu rudia vizuri sasa.
Anasema hivi, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja,
Na waimbaji kama mmoja, ni wengi lakini kama mmoja. Ni wengi lakini kama mmoja. Manake walikuwa wamejipanga kumsifu Mungu kwa moja. Si huyu mtu anaimba hivi, huyu mtu anaimba hivi, huyu anaimba Yaani ni watu wengi lakini ilikuwa kama mtu mmoja.
Wakizisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja
Ndio. Ndio. Nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu wakisema, ndio,
na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
ni za milele.
Ndipo nyumba ikajawa na wingu,
Ndipo nyumba ikajawa na wingu,
na nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu.
nyumba ya Bwana, hata makuhani Cheki, unaona sasa? Cheki, kwani wingu lilishushwa na nini? Hali ya hewa ilibadilika.
Ndio.
Ilipobadilika, makuhani wakashindwa kushikisha zamu zao. Yaani wakashindwa kuhudumia watu. Wakaacha lile wingu na ile nguvu ya Mungu ihudumia watu. Sikiza nikwambie, tukiimba katika roho na kweli kwa umoja, usisubiri mchungaji aje kuwekea mkono, nabii haja kuwekea mkono, profeti haja kuwekea mkono, apostle haja kuwekea mkono, lile wingu litakuhudumia ghafla. Maandiko yanasema hali ilibadilika.
Yes.
Lile wingu likawabana mpaka makuhani hawakuweza kushiriki, kwa sababu lile wingu liliposhuka ni ile nguvu ya Mungu ikaanza kutenda kazi. Palipo na uwepo wa Mungu, ile wewe binadamu inaisha, yale mazingira ya kawaida yanaisha, alafu Mungu ndiye anafanya kazi mwenyewe. Roho Mtakatifu anafanya kazi mwenyewe. Roho Mtakatifu anafungua, Roho Mtakatifu anaponya mwenyewe. Hatutumii nguvu nyingi. Yaani ni rahisi kama unavyosukuma, wanasema unasukuma nani? Katika uwepo wa Mungu, Mungu anaonekana. Sasa makuhani wakashindwa kwa sababu ya lile wingu. Sikiza, wanaotengeneza wingu, wewe kama unataka kuona ibada inaharibika siku hiyo, hawa na Asafu hao wakoroge mambo yao. Yaani mchungaji unapanda madhabahuni, kama ni nabii anapanda madhabahuni kwa nyumba, anasema hebu anatafuta njia nyingine. Bwana Mungu na shangu, maana yake huku gia imegoma. Unashangaa mtumishi wa Mungu anaanza kutafuta gia, anatafuta wingu ili kusudi atakapo flow katika neno mambo yakae sawa sawa. Wanaotengeneza chakula cha Bwana ni hao waimbaji wanaotengeneza chakula cha Bwana ili watu wapokee. Wanaoandaa chakula cha Bwana ni hao waimbaji.
Oh yes. Amen. Amen.
Na ndio maana waimbaji mara nyingi shetani anaharibu maisha yenu.
Amen.
Ndio maana shetani mara nyingi anachezea wito wenu, kwa sababu anajua kitu mlichobeba, kwa sababu nyinyi ndio mnaandaa chakula cha Bwana kwa watu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wingu liliposhuka, makuhani walishindwa kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Usicheze na uwepo wa Mungu. Achana na uwepo wa Mungu. Yaani ukiingia katika uwepo wa Mungu, saa nyingine unasema hivi baba limechanganyikiwa nini? Mbona linalia linatoa mpaka makamasi? Sikia, si makamasi yanatoka, ni ile nguvu ya Mungu imekamata. Inawezekana kutoa makamasi ndio lile povu la pombe linatoka, wewe huwezi kujua. Na ndio maana wakati katika sifa, acha kuangalia, kaa kwenye mlango wako mwambie Mungu, na mimi nipe roho ya sifa ili nifunguliwe. Kuna watu leo wamefunguliwa hapa. Kuna watu leo wamefunguliwa hapa. Nakwambia kuna watu leo Mungu anakwenda kuwashughulikia. Roho Bwana atashuka, anakwenda kufungua magereza yao. Roho Bwana anashuka, anakwenda kufungua magonjwa yao. Roho Bwana leo anashuka, anakwenda kuua virusi vya corona. Corona isitishe. Nakwambia leo tunaenda kuangusha ngome ya corona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Corona haiwezi kutushinda. Corona haiwezi kutushinda. Barakoa haziwezi kutusaidia. Barakoa haiwezi kutusaidia. Masanitizer haiwezi kutusaidia. Sijui masanitizer, sijui manini hayo masabuni hayawezi kutusaidia, lakini katika uwepo wa Bwana
Power, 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 power. Powerful.
Rabosa.
Yes.
Paulo na Sila. Hebu ngoja. Hebu fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Hebu ngoja nikumegee kidogo. 16. 16. Matendo ya Mitume 16. Ule mstari wa 25.
Neno linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
mpaka 27. Ndio. Ndio. Na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Ndio.
Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi,
Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi.
hata misingi ya gereza ikatikisika.
Cheki, ngoja. Kilichofanya tetemeko la nchi mpaka magereza kule hali ikawa mbaya ni nini? Ni nini?
Walipokuwa wanasifu, wanaimba.
Walipokuwa na nini? Walipokuwa na nini watumishi wa Mungu? Wasomaji wa Biblia mpo hivi, mnaelewa ninachosema? Sikiliza, kilichofanya magereza itetemeke ili hadi mpaka magereza kule kuingia tetemeko ni nini kilichofanya? Ngoja nikwambie, usicheze na sifa. Na ndio maana ukienda kwenye misiba kitu kinachoanza ni sifa. Wewe ulishasikia kwenye sifa anaanza na pilau, utasikia he Mungu tusaidie. Sifa inafanya nini? Kuna kauwepo ka kuwatoa watu kwenye majonzi. Ukienda kwenye sherehe wataanza mchikuchiku na kigodoro. Kwa nini? Wanaanza kwa sababu gani? Wanajua ili kutengeneza kitu kiwe sawa sawa lazima kuwe na chachandu kidogo ili kusudi watu wasikie kwamba kuna sherehe pale. Wewe usifanye mchezo.
Ndio.
Ngoja nikwambie, Paulo na Sila walipokuwa wakimwabudu Mungu mule gerezani walikuwa kama vile vichaa. Ghafla wingu likashuka, uwepo wa Mungu ukashuka wa sifa.
Ndio.
Hey, wewe usifanye mchezo. Nataka nikwambie kila aliye kwenye magereza ukiwa sawa sawa na ukaamini sifa unayomwachia Bwana, nataka nikwambie kila magereza yote yanakwenda kukuachia kwa jina la Yesu. Kila magereza yaliyokufunga, kila magereza yaliyofunga maisha yako leo yanakwenda kufunguliwa. Leo yanakwenda kufunguliwa kwa sifa.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna watu leo wanakwenda kumwabudu Bwana, nakwambia kile utakachokifanya, mkono wako ukirusha namna hii ni sifa kwa Bwana.
Oh. Power, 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 power.
Mkono ukirusha hivi ni sifa kwa Bwana. Mguu ukirusha namna hii ni sifa kwa Bwana. Kuna kitu kinakwenda kufunguka, kuna magereza yanakwenda kuachia. Kama unaamini sema fire.
Fire.
Ya ya ya.
Yeah, yeah, yeah.
Rebosaka.
Power.
Haya, maandiko yanasema rafiki,
Maandiko yanasema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
ghafla na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vikawachia. Kwa jina la Yesu nakutamkia, kwa jina la Yesu nakutabiria, kwa jina la Yesu nakutabiria, malango yaliyofungwa, milango iliyofungwa, madirisha yaliyofungwa, leo yanakwenda kufunguliwa, leo yanakwenda kufunguliwa.
Yes. Amen. Amen.
Katika sifa Bwana anaketi, anakwenda kufungua malango yako ya biashara, anakwenda kufungua malango yako ya uchumi, anakwenda kufungua malango yako ya ndoa, anakwenda kufungua malango yako ya afya.
I receive.
Pia pokea, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ndoa yako leo inakwenda kufunguliwa. Yule mchumba wako waliomfunga kwenye magereza, binti umekaa miaka mingi mpaka mashavu yameanza kuganda. Nataka nikwambie kule gereza iliyofungiwa mchumba wako leo anatoka. Waliokuona haufai, haufai, kwa jina la Yesu na kutamkia huyo mchumba aliyefungiwa katika ulimwengu wa roho, saa hii namkamata na aje na simu yake iliyokuwa imezimwa leo inafunguliwa.
Ndio. Yes.
Utasikia I love you. Leo nataka tutengeneze mambo, twende kwenda kwenu. Kama unasikia sema napokea katika jina.
Napokea, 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 napokea.
Kuna mama mmoja biashara yake ilikuwa imefungwa. Nataka nikwambie hiyo biashara alikuwa anasema mwaka huu utaona cha mtema kuni. Biashara yako leo inafunguka. Wewe mwambie Yesu, ninakusifu leo. Mtaji wangu uliofungiwa kwenye gereza, mtaji wangu unaohitaji sahi, mume wangu aliyemfunga kwenye magereza ya pombe na ukahaba, nasema mume wangu leo katika sifa nitamuona mume wangu, nitamuona mume wangu. Wakina mama walioteseka, wakina baba walioteseka, katika sifa kuna utakatifu, katika sifa kuna faida, katika sifa kuna kufunguliwa, katika sifa kuna mtaji, katika sifa kuna biashara, katika sifa kuna kazi, katika sifa kuna mchumba, katika sifa kuna masomo. Kama umesikia sema fire, fire, ya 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 ya, fire, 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 fire. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea Siku ya leo isinipite, isinipite, isinipite.
Usinipite, usinipite, usinipite.
Nataka niende kukusifu sasa katika roho na kweli.
Kukusifu sasa Katika roho na kweli.
Ee Yesu nisikie.
Ee Yesu nisikie.
Ee Yesu nisikie.
Ee Yesu nisikie.
Nisiwe mzembe.
Nisiwe mzembe.
Katika dakika zilizobaki hizi. Niumbe upya.
Niumbe upya.
Nikutumikie.
Nikutumikie.
Nikusifu.
Nikusifu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Piga Yesu makofi ya shangwe.
Amen, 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 amen. Hallelujah.